Sisi kama chama, I want to assure you one thing, that we will protect the party ODM. Wale ambao wanafikiria watakuja kuvunja chama cha ODM, that I'm warning them today that you will not succeed. I'm warning them today that you will not succeed. Na wewe kama utatumiwa kuvunja chama cha ODM, tutatwanga wewe. Tutakutwanga. Hebu semeni hivyo. Ukitumwa na shetani kuleta mgogoro ndani ya chama, sisi tutatwanga wewe. And our party leader is Senator Dr. Oburu Odinga. There is no vacuum in the party. Our leader, whom we have chosen and whom we will protect and whom we will support, is Dr. Oburu Odinga. And that is final. Mnasemaje kwa hiyo? Watu wa Nyanza mnasemaje kwa hiyo? Mnaunga mkono hiyo? And we shall all support. And our members in the party. Juzi nimesema, and I want to repeat here, that anyone who wants to engage our party, you must engage us structurally. You must engage us structurally. We have our party leader, we have our leadership in the party, engage us structurally. We do not want a scenario where the party leadership makes a decision and then other people come behind the party leadership and contradict the message of the party leadership. I want to say here, Senator Oburu has the same message. All of us in the leadership, Gladys Wanga, we have the same message. We shall unite, we shall become stronger, and we have said that very clearly, that we are in broad-based until 2027. During 2027, we shall review, we shall evaluate, and if in our evaluation we find it right to proceed, we will communicate to you how we are proceeding. Hiyo ni sawa, sio sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naitwa Senator Osotsi, Senator wa Vihiga County and Deputy Party Leader. Asanteni sana.
Akawekea wakili na akaweka kesi ili ardhi ya Kongo Beach isiweze kuchukuliwa. Baba amekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kuwa ardhi iwe ni ya wenyewe, sio ya wale wenye kujiita wenyewe. Kuna tofauti. Na nikizungumza lugha hii sizungumzi lugha ambayo kwamba ya kuwa huyu ndio mwenyewe kwa sababu ya kabila fulani. Mwenyewe ni yule ambaye kwamba anaishi pale, aliyezaliwa pale, aliye na rasilimali yake pale. Prince za kupigania haki kujua na kuthamini akina mama msimamo wao katika uongozi nje na ndani ya serikali ni chama cha ODM. No other party. Wengine wamekuja na wakatuiga. Chama ambacho kwamba kilikuwa wa kwanza nominated. Ukiangalia katika orodha ya wale ambao kwamba ni viongozi chepukizi vijana vijana ni chama cha ODM. Ukiangalia wale ambao kwamba wameweza kuchukuliwa wakawa lau si chama hiki cha ODM, sauti zao zingelikuwa hazisikiki kutoka sehemu zote katika Kenya hii. Wale ambao kwamba ni wachache, chama ni ODM. Yule ambaye kwamba anayetutukana sasa hivi Kama si ODM angelikuwa hana mdomo wala asingesubutu kututukana, kwa sababu sisi tulipigania haki ya kuweza kukupatia wewe nafasi uwe unaweza kuwa na mdomo wa ufidhuli kututukana, lakini tutakuheshimu haki yako. Without ODM there would be no freedom of expression in this country. Without ODM there would be no devolution. Kungelikuwa hakuna gavana, hakuna ma MCA. Sasa hivi tungezungumza habari ya lugha ya mamea, tungekuwa tunazungumza lugha ya wakati ule kulikuwa na makonsela, ndugu Rashid Juma Bezimba. Ikiwa lile linalozungumzwa Nairobi ni tik ni tik, hutaki nenda nyumbani. Yaliyotokea hapa hapa, mfano bora tulionao, Rashid Juma Bezimba ni mmoja wao ambaye alienda nyumbani kwa sababu kulikuwa hakuna masala ya ugatuzi na hakuna mambo ambayo kwamba ya kuweza kutetea watu kupitia haki zinazofaa. So I dare any Kenyan to tell me that they're enjoying what it is that they're enjoying today if it was not courtesy of the blood, sweat and toil of Raila Amolo Odinga and one ODM. Sasa lile swali ambalo kwamba tunafaa kujiuliza na ndio ambao kwamba tunayazungumzia tukifika haya ODM at 20. What is our role? Jukumu letu sisi ni nini kama wana ODM? Mimi kama deputy party leader, I'm merely a custodian. Ni yule mwenye kuweka funguo za chama. But the defenders of this party are the members of the party led by yourselves. Nyinyi ndio wale ambao kwamba mutahakikisha hii legacy ambayo kwamba iliweza kufika mpaka tukafika sasa hivi, wale watakaoweza kuhifadhi msimamo wa Kenya kufika mpaka tulipofika is none other than yourselves. Hamna mwingine. Sisi ni wale wenye funguo tu. Mumetukabidhi funguo mukatuambia kwa huu funguo ni wa mlango, wenye nyumba ni nyinyi. Nyinyi ndio ambao kwamba mtahakikisha, je, hii nyumba itakuwa ni yenye kustawika, itakuwa ni yenye kung'ara. Wakati wa kuipiga rangi tuipige rangi, wakati wa kulipa stima tulipe stima, wakati wa kuufungua mlango tuweze kuufungua, ili kila mmoja aweze kupata hifadhi ndani ya nyumba ya ODM. Rangi yetu ni chungwa. Swali kuu lile ambalo kwamba tunafaa kujiuliza is what is our role? Jukumu letu sisi. Kwa sababu mimi nawaambia sisi hapa tuna jukumu mbele ya Wakenya na mbele ya Mwenyezi Mungu kuhifadhi yale ambayo kwamba yamefika mpaka yalipofika. Wale maadui zetu wana hamu tena sana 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 kutamani hiki chama kiweze kufifia na kufariki. Na tunawaambia ndani ya damu yetu, ndani ya roho yetu, tulipokuwa tunasema ODM tuko tayari, sasa tunawaambia ODM hakuna kukimbia, tuko pale pale kwa sababu ya kuweza kuhakikisha watoto wetu, wajukuu zetu waweze kurithi Kenya bora. ODM, ODM. Tunawaambia hatuwezi kusubutu kukubali chama chetu kuweza kupotea. Na sasa mimi nawaambia kwa muda wa miaka 20, muda wa miaka 20 chama kiliweza kutengeza channel zote, kikaweza kuweka nguzo zote, kikaweza kuweka dari, kikaweza kupiga rangi, kikaweza kuweka yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufungua dirisha nani, mwenye funguo wa nyumba nani, rangi ya nyumba ni chungwa. Na tunawaambia sasa, the only way, njia pekee yake tunaweza kuhifadhi hii legacy ambayo kwamba ni ya ODM, ndio pale nikawaambia, na wala sitosita katika mdomo, mambo ni mawili. Ikifika mwaka 2027 Agosti tunapiga kura. Septemba ikifika mambo ni Aidha sisi ndio wenye serikali ama tuko ndani ya serikali. We have been able to move that movement of what is called a just and justifiable reason as to why we are in ODM. And now it is time we implement Baba's dream into a reality. Na hakuna njia nyingine isipokuwa sisi. Mambo ni mangapi? Aidha tuko ndani ya serikali ama sisi ndio serikali. Haya mambo ya kuambiwa ya kwa damu zetu maisha na milele na milele tunafaa katika kuwa katika upinzani, tunawaambia wale ambao kwamba ni wapinzani wana mambo mengi kujifunza. Hata katika udhaifu wetu wote hakuna hata siku moja tulitoka na ulimi wa lugha ya ukabila. Hata kama wakati tulipokuwa tuko chini hali yoyote, hatukutoka na ulimi wale ambao kwamba wakuweza kutusi mpaka yule ambaye kwamba aloenda mbele ya haki. Hata tukawa tuko chini aina gani, tuliweza kuheshimu haki za kila mmoja mpaka haki ya yule ambaye kwamba alikuwa anatupinga tulikuwa tunampatia haki yake. Na narejelea tena, I am merely a custodian of this party. A time will come when I will also hand over the baton to someone else to be the custodian. But the true defenders of this party are you. Na mimi nawasihi na nawaomba ya kwa now the language that needs to be able to echo in everyone's mind is what next? How do we safeguard? How do we secure the gains that have been made over the last 20 years? And we can only be able to do that by two things. We're either going to be in government to implement, or we are going to be part of government to force to implement. Kwa hayo mengi, mimi niwatakie kila la heri, na nina imani ya kuwa tutaonana siku ya